Mtu mmoja aliyejulikana kwa jina la Hamis Abdallah Nassor anayekisiwa kuwa na umri wa miaka takriban 40 amemuua mkewe kwa kumchoma kisu kisha naye kujinyonga huko katika maeneo ya Mwera, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, ambapo inasemekana wawili hao walikuwa na ugomvi. Hadi taarifa hii inatumwa, miili ya marehemu wote wawili ipo katika hospitali ya Mnazi Mmoja kwa uchunguzi. Akizungumza na Zanzibar24, shuhuda wa tukio hilo ambaye hakupenda jina lake kutajwa amesema.
Hiyo jana sasa nilipotoka kule kaja saa 1 tena na nusu hiyo jana sasa, umeona, kaja hapa nyumbani sija nikasikia yani hakuna hata zoko, zoko halipo, kimya tu, umeona. Kakuta hapa kamba sasa za kufungia mchicha, umeona. Nikaingia na mimi kwenye chumba changu. Kufika sasa, mke wangu ananiambia vipi, Mama Abdalla ameomba mapolo ya kubeba mchicha, ameomba anachuma mchicha, anachuma, umeshampa? Nimeshampa, amechukua mawili. Ah, haya hakuna tatizo. Mimi nikalala, mimi na dozi zangu nikanywa vidonge nikalala. Kulala sasa, kushudukia sasa mlango unapigwa, umeona, Mama Silivia, Mama Silivia, mama amekufa, umeona. Na mimi sasa mkaonga kanyanyuka, amekufa. Kunyanyuka sasa na mimi sasa nikavaa haraka haraka suruali yangu, katoka nje kwa kuta sasa, niambia amechinjwa, umeona. Au leta tochi nimwangalie. Nikamwangalia kwenye ubavu wa huku akachoma kisu, amechoma wala mbili kisu. Nikasema kama kwa kumchoma hivi tu, umeona, nimfunge kanga, umeona, niangalie majirani tumwahi nani hospitali. Kweli kanga nikamwambia yule mtoto, leta kanga nimfunge huyu mama. Kaleta ile kanga, nikambinua sasa nimfunge. Pombinua sasa kanga nimeiweka, kubinua sasa nikakutana na utumbo. Mimi akili kafani kapanda sasa, akili yani ikawa akili kapotea tena. Hapo nikaanza kutoa machozi tu, nikamtafuta, yo bwana, yuko wapi? Uko wapi? Hamisi umeua, uko wapi? Namtafuta sasa, toka nje, nikajiuliza, nimuulize huyu mama, huyu mtoto wake. Karudi, mama, baba yako ameelekea wapi? Ametoka hapa lakini nimeona ameenda hivi. Katoka tena nikumwangalia, kana lakini huyu sana kisu anaweza akanijarumana mimi sina cha kunisaidia. Niamshe wa jirani. Umeona? Nikaenda kumwamsha kaka yangu. Kaka, hapa nimepata matatizo. Nini? Wameuana. Katoka naye majirani sasa tukaambia sasa, katokea mama mmoja akasema namba za Shia nazo. Shia tukampigia simu. Lakini Shia na mwenyewe hakuwahi. Katokea baba mmoja akasemaje? Ah, hili swala zito baba, nikusaidie. Haya. Akanipakia kwenye pikipiki. Twenzetu kituoni. Ndio tukaenda kituoni.
Naye mtoto wa marehemu hao amesema.
Mimi nilikuwa nimelala usingizi, nimeshituka nasikia mama anapiga kelele. Nimetoka nje nakuta mtu ananguruma kama simba. Nikamwangalia ndugu yangu kabebwa mgongoni, nikamchukua, nikafungua kanga nikamchukua, nikaenda nikawaamsha watu. Nilivyoenda kuamsha watu wakaja, baba alikuwa kule nje kajificha. Alivyojificha, alipoona watu wanakuja akakimbia. Mama anaamka usiku kwenda kukata mchicha, baba akamwambia usitoke, usitoke. Baba alikuwa akakificha kisu, akaficha na kamba za kufungia mchicha. Alivyoficha kamba za kufungia mchicha, mama akasema hivyo, mimi naenda kuazima kisu kwa jirani, sikosi, nitaazimwa. Sasa baba akamkamata mama, hamna kutoka, akakichomoa kile kisu mfukoni, akampiga nacho cha kwapani na cha tumbo. Mimi sijui, nimekuja kuambiwa tu kajinyonga, lakini nasikia eti kaenda kujinyonga kule karibu na Halomamu katika mikarafuu.
Kwa upande wake sheha wa shehia hiyo ndugu Tatu Juma amesema amepokea kwa masikitiko taarifa hiyo na kusema.
Kwa kweli ni kifo cha kusikitisha, ni kifo cha kuhuzunisha, Ni kifo cha kushangaza kwa sababu ukitizama yule mwanamke alikuwa bado ni mdogo, hajatimiza ndoto zake bado. Lakini pia kijana na yeye mume alikuwa bado ni mdogo, hajatimiza ndoto zake pia. Lakini kwa watoto ambao walikuwa wanahitaji huduma zao, wamewaathiri kipande kikubwa sana cha maisha yao. Wito wangu ni kwamba kwanza kabisa tusijichukulie hatua mikononi. Tusitawale moyo kuwa na maamuzi mabaya. Tuhakikishe kwamba jambo lolote linalotokea, ushauri ni mzuri sana. Kwenda kwa viongozi kutaka ushauri, nini kitokee, nini tufanye. Na ndio maana tukawekewa serikali za duniani ili kuhakikisha kwamba tunaitatua matatizo haya na yale.
Taarifa hiyo imethibitishwa na kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, Awadhi Juma Haji.